Yes guys, mambo vipi? Kama kawaida, bodi ya mikopo wana jambo lao. Leo tarehe 20 mwezi Oktoba mwaka 2024, tunayo taarifa kutoka bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu almaarufu kama HESLB inayosomeka kichwa cha habari kama ifuatavyo: Wanafunzi 19,345 wapangiwa mikopo ya shilingi 59,049 no, walopangiwa mikopo ya shilingi bilioni 59.49 awamu ya tatu. Bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu leo Jumapili Oktoba 20 mwaka 2024 imetangaza awamu ya tatu batch 3 yenye wanafunzi 19,345 wa shahada ya awali waliopangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 59.49 kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Wanafunzi hawa 19,345 ni wapya na wa mwaka wa kwanza wanaotarajiwa kujiunga na taasisi mbalimbali za elimu ya juu zilizopo ndani kwa ajili ya masomo ya shahada za awali, yani bachelor degrees. Idadi ya wanafunzi wa shahada ya awali waliopangiwa mikopo yafikia 70,990 kufuatia kutangazwa kwa awamu hii ya tatu. Jumla ya wanafunzi wapya wa shahada za awali waliopangiwa mikopo imefikia 70,990 na thamani ya mikopo yao ni shilingi bilioni 223.3. Wanafunzi wa kiume ni 40,164 sawa na asilimia 59.58 na wanafunzi wa kike ni 30,825 sawa na asilimia 43.42. Mikopo kwa stashahada. Aidha, katika awamu hii ya tatu pia wanafunzi wapya wa stashahada 425 wa mwaka wa kwanza 378 na wanaoendelea na masomo 47 ambao wamepangiwa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1. Ruzuku ya Samia Scholarship. Mpaka sasa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 3.02 kimetolewa kwa ajili ya ruzuku kwa wanafunzi 599 ambapo 588 awamu ya kwanza na 11 awamu ya pili wa mwaka wa kwanza wanaonufaika na Samia Scholarship kwa mwaka wa 2024 2025. Kwa hiyo upatapo taarifa hii, tafadhali tembelea katika akaunti yako ya SIPA ili uweze kuangalia kama nawe ni miongoni mwa wanufaika waliobahatika kupata mikopo hii ama bado uendelee kusubiri kwa ajili ya bachi ya 4, 5 na zinazoendelea. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mtendaji Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, sanduku la posta 984 Dodoma, leo Jumapili Oktoba 20, 2024. Upatapo taarifa hii tafadhali mjulishe na mwenzio. Chao.